Wasaidie Bwana kukuelewa kwa mapana katika umri wa utoto, ili wakakue katika kimo na hekima kukupendeza wewe na wanadamu, katika jina la Yesu. Ubariki walimu wao, ukawatumie kama vyombo, katika jina la Bwana wa majeshi ninawaweka wakfu kwako. Amen. Watoto wazuri, Mungu awabariki. Barikiwe sana. Pata watu watano wasalimie hapo, waambie nimefurahi kukuona nyumbani mwa Bwana. Pata watu watano wasalimie, watu watano, sita, saba. Nakupenda kwa pendo la Bwana, nimefurahi kukuona nyumbani mwa Mungu. Karibu Rosi, karibu sana.
Ninauona utukufu ndani yako, nakupenda kwa pendo la Bwana.
Karibu mama yetu Evelyn, nimefurahi kumuona Wanzira. Peter,
Nakupenda kwa pendo la Bwana.
karibu sana.
Nakupenda kwa pendo la Bwana. Ninauona utukufu ndani yako, nakupenda kwa pendo la Bwana.
Uone utukufu ndani. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mengi mazuri kwa ajili ya timu yetu nzuri ya kusifu na kuabudu. Wanapokwenda kuchukua nafasi zao, tuongeze makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Iwapi silaha ya Mungu wapendwa? Mbona mnaitikia kwa woga? Wapi silaha ya Mungu watu wote? Wewe unabeba Biblia kuuliza umekuja kanisani kutembea au umekuja kufanya nini? Umekuja pikiniki? Haya, shika Biblia yako, inua juu. Wapi silaha ya Mungu wapendwa? Mwangalie jirani yako. Nishawahi kuwafundisha kutoka zamani kwamba watu wasiobebaga Biblia huwa wanakaa pamoja bila wao kujua, wanajikuta tu wako pamoja. So, hebu inua hivi juu. Inua juu Biblia yako. Muulize mwenzako kama hana, muulize umekuja pikiniki au umekuja nyumbani mwa Mungu. Inua juu hivi. Ngoja tushindane kidogo. Upande huu au huku. Inua juu hivi kidogo. Hebu inua tena. Biblia ni hii. Hii ndio Biblia. Hii hapa. Juu kabisa. Nito nimeiona Biblia yako. Kaijaradie vizuri. Aha, kuna watu hamna Biblia. Haya. Huku hapa katikati, inua Biblia yako juu. Hebu inua juu kabisa. Umeona kuna mtu hana Biblia eh? Okay. Upande huu wa huku tuone Biblia. Mwambie mwenzako asiyekuwa nayo, hakikisha unakuwa na Biblia kabla ya mwezi huu kuisha, na uje nayo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Shekeli na mke wako, Biblia yenu iko wapi? Haya, muhakikishe mnayo, na juma lijalo mko hapa na Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sehemu ya kuandikia, inua juu. Sehemu ya kuandikia, mnajitahidi kidogo, lakini bado inafanana na kiwango cha Biblia. Aha. Kitabu cha nyimbo, kitabu cha nyimbo. Tujikumbushe mambo yetu. Iwapi silaha ya Mungu wapendwa? Tena wapi silaha ya Mungu watu wote? Alafu wapi silaha ya Mungu wote? Hicho sio kibwagizo. Inua kitu chako cha kumshindia shetani, vinginevyo unashindwa. Tena wapi silaha ya Mungu wote?
Biblia inasema una moyo wa kuchangamka, tuimbe nini? Tuimbe nini? Na kutiana moyo na kusemezana na kumwabudu Mungu wakati wote kwa tenzi za rohoni. Hakikisha una kitabu chako cha tenzi. Na sasa hivi tuna kitabu kizuri kimekuja cha Uzima Tele. Kitabu chetu, na hii ni toleo la zamani, naomba tulileta toleo jipya. Kimetoka kitabu kizuri ambacho kimefanya integration ya nyimbo za tenzi na wapi na wapi na kuzichambua katika ubora wake. Kwa hiyo naomba jitahidi uwe nacho mfukoni mwako, uwe nacho. Kwa sababu gani? Maana tunasoma kwa pamoja tena, alafu tunaimba kwa pamoja. Wapi silaha ya Mungu wapendwa, tumshinde shetani. Kuna wengi wageni hawajui, naomba nirudie tena wimbo huu. Wapi silaha ya Mungu wote. Hii ni check up tu, unapokuja kanisani ujue nitakufanyia check up ya haraka haraka, emergency. Tena wapi silaha ya Mungu wapendwa? Tena wapi silaha ya Mungu wapendwa? Hapa ndo tumeshindwa kabisa. Wapi silaha ya Mungu watu wote? Mnamshindaje sasa hapa? Maana tunasoma kwa pamoja, tena tuandika kwa pamoja, alafu tunaimba kwa pamoja. Wapi silaha ya Mungu? Inua zote tafadhali, tumshinde. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Nakukumbusha, nunua Biblia yako, nunua sehemu ya kuandikia, nunua kitabu cha nyimbo, uje kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana kuwaona kila mmoja ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuona wageni wote, karibuni sana. Wote mliotutembelea siku ya leo, karibuni sana. Lakini nimefurahi pia kumwona mama yangu Evelyn amerudi kutoka Marekani. Tulimmisi sana. Au ulikuja nikiwa sipo? Ulikuja kanisani? Haya, ndio amekuja, na sura yake inafanana na California, California, Texas, Texas. Jina la Bwana. Kuna baadhi ya hewa huwa zimewekwa vizuri, hazikandamizi watu wake. Kuna baadhi ya hewa zinakandamiza watu wake. Yaani mtu anakandamizwa na shida na magonjwa na hewa inakandamiza. Kwa hiyo nakuombea Mungu akusaidie, hata kama utakwenda Marekani, utaenda baadaye, sehemu unayokaa Mungu aweke hewa iwe nzuri isikukandamize katika jina la Bwana. Lakini pia nimefurahi kumwona Wanzira, karibu mwanangu. Umepitia kipindi kigumu cha mpito na operation nyingi, tumekuombea, leo tumekuona nyumbani mwa Mungu. Mungu akubariki sana. Sasa ukiwa umesimama na nashukuru nimepata muda wa kutosha. Leo nitafundisha sana. Mwambie mwenzako mchungaji atasema sana. Tena mwambie tena atasema sana, kwa hiyo usiwe mvivu wa kusikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini nasema sana? Nina maana yangu, nitakwambia huko baadaye. Kwa hiyo nitasema sana, usiwe mvivu wa kusikia. Washirika wa hapa na hasa wewe unayenisikia, na mashaka kidogo na jirani yako, ila wewe unayenisikia najua sio mvivu wa kusikia, si ndio? Kwa hiyo usiwe mvivu wa kusikia, usiwe mvivu wa kujifunza. Nitasema sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini pia nitasema sana? Kwa sababu ibada ya pili mna kiporo cha ibada iliyopita, na niliwaambia nendeni mkaangalie ibada ya kwanza, mkajifunze, muandike notes. Wangapi walienda kuangalia ibada ya kwanza? Maana ibada ya pili hatukuweza kuhubiri, tulitembelewa na Roho, hatukufanya mahubiri. Lakini ibada ya kwanza nilifundisha, nikawaambia nendeni mkaangalie ibada ya kwanza. Wangapi walienda kuangalia? Mtu mmoja tu. Wengine wote mlikuwa na mapito ya bando. Na waombea Mungu awape hela mpate bando. Wengine mkuangalia, lakini WhatsApp mlichati. Mwambie mwenzako penda vitu vya kwako.
Wangapi wamewahi kutembelea tu watu Facebook page ya kanisa, YouTube ya kanisa? Nani amewahi kutembelea? Alafu kasema mambo yenyewe ya tayari ya ovyo, ukawa hurudi tena, sio? Mimi ni mshabiki mzuri sana wa page yetu ya kanisa. By the way, mimi ni mshabiki mzuri wa mahubiri yangu mwenyewe kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikitoka naenda nasikiliza mara ya kwanza, nasikiliza mara ya pili. Na ukinikuta nasikiliza, utazani na mimi nimeingia kanisa, yani nasikia kabisa amina, napokea. Ya rabashakataya. Amen. Umenielewa? Na mimi napokea sincerely kabisa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu napokuwa hapa Mungu ananipa neema ya ziada ya kuyazungumza. Nikirudi kuwa mtu wa kawaida, narudi na mimi nisikilize kile Mungu alichoweka, alikuwa anasema nini na mimi. Kwa nasikiliza mara kwa mara. Mimi ni shabiki wa mimi mwenyewe. Wasubiri useme amen. Najua mimi ni mshabiki wa mimi mwenyewe. Na mtu wa pili ni mke wangu, najua anapenda mahubiri yangu, anapenda. Watatu ni wewe mwanangu, najua unapenda. Sasa acha tabia hiyo, mwaka huu haitakusaidia. Kwa unapenda kujifunza nini kinaendelea ndani ya mitandao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sasa umenipa kazi ya kuanza tena, na mimi sitaanza tena. Kwa hiyo nitakwambia tu andika hivi kidogo ili nikupe tu continuation, alafu nenda kasikilize vile ambavyo nimefundisha kwa undani ibada ya kwanza mwaka jana, wiki iliyopita katika vipengele hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikumbushe tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa, hebu mkumbushe mwenzako, hebu muulize kwanza, huu ni mwaka gani kwetu? Akujibu sasa. Ni mwaka wa, ni mwaka wa, ni mwaka wa, ni mwaka wa, na kuruhusu mtikise, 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 mwambie huu mwaka lazima ujitahidi ukue na uongezeke katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Umesikia eh? Mwambie ajitahidi kukua na kuongezeka. Maandiko yetu ya msingi katika kitabu cha Petro kule Unyakusani tunasema Petero wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 18 au Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, sura ya 3, Petro wa pili, samahani kidogo. Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 18 ndio andiko letu la msingi. Kueni katika neema na katika kumjua Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 ndio maandiko yetu ambayo yanatuendesha katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nipake mafuta tena, wajalie watu wako kuelewa na kusikia kile ambacho umenipa kusema katika jina la Yesu. Amen. Sasa kaa katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Na nakuombea uwe mwandishi mzuri. Nimekwambia leo nitaongea, naweza nikaongea zaidi kuliko kuhubiri. Na kwa wageni ninaendelea na somo ambalo Mungu ametupa kwa mwaka 2024, somo la kukua na kuongezeka. Just by the way, ili uweze kupata kuandika notes mbili tatu ambayo hukuwahi kuwepo kabisa. Nimeona kuna wageni wengi wametutembelea. Tulitoa tafsiri ya neno kukua, tukasema kukua ni mabadiliko chanya. Mabadiliko chanya yenye kuleta sura iliyokusudiwa ndani ya mtu. Kwa hiyo kama una capture tu hivyo kama mwalimu, naongea tu ili kusaidia kupata hizo notes, na utakapokwenda kunifuatilia uelewe wapi nilikuwa na wapi ninaendelea. Positive changes that brings a desired image in a person.
Ni mjongeo chanya ambao unaleta sura iliyokusudiwa. Na sisi katika mwaka huu tunaposema sura iliyokusudiwa kubwa, Biblia inasema hata mkue kufikia kimo cha Kristo Yesu mwenyewe. Kwa parameta kubwa ya ukuaji wetu sisi ni kukua kumfikia Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Na nikasema mbili kuhusu kukua. Jambo la kwanza nikasema kukua ni ishara ya uhai ndani ya mtu. Kukua ni ishara ya uhai ndani ya mtu. Ningekuwa wewe ningeandika NB. NB, nashuka chini nasema growth is a sign of life in a person. Kukua ni ishara ya uhai ndani ya mtu. That's number one. Maana yake mtu asiyekuwa amekufa, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na dalili ya kwanza mtu anakaribia kufa ni pale anapoacha kukua. Na wataalamu wa biolojia wanasema mtu anakuwa akishafika mahala anakwama hapo, alafu anaanza kuretard, anaanza kukua kushuka chini. Ndio maana ukuta watu walikuwaga mrefu walipokuwa kijana, anapokuwa mzee anaanza kushuka, anaanza kushuka. Insha inamwambia anaelekea wapi? Kaburini, na kurudi kuchukuliwa kule alikokuwa ametoka. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, kukua ni ishara ya uhai kwa mtu. Kwa as much as I see you grow, najua kuna dalili ya uhai ndani yako. Napokuona umekwama sehemu moja, najua kuna dalili ya kufa ndani yako. Namba mbili kwenye NB, growth it is an endless process. Ni mchakato usioisha, usiokoma. Kwa faida ya wale ambao hamkuwepo, pate notes tu. Kuna sehemu nataka niende, nitaanza kuhubiri kwa undani. Ni mchakato usiokoma. Sawa sawa. Tukaanza kweli namba moja, tukasema lazima ili tukue, kuna mambo ya msingi ya kuyaangalia yanayosababisha sisi kukua. Na jambo la kwanza kubwa linalobeba yote, ili mtu akue lazima awe na akili au na fikra zinazokuwa. Growth mindset. That's very important. Lazima mtu anapotaka kukua awe na kitu tunaita mtazamo wa ukuaji. Wataalamu wa mambo ya biashara wanasema kwa mambo mawili katika kukua kwenye mtu yeyote. Kuna mtu ana kitu tunaita fixed mindset na kuna mtu anakuwa na growth mindset. Fixed mindset ni mtu amefika mahala amefurahi hapo alipo, yani hivi kwa Kiswahili kizuri nilichokitafsiri nimesema akili mgando. Mwambie mwenzako usiwe na akili mgando. Akili ya kukua inasema hivi: ninajitambua kwamba nimekuwa, najitambua kwamba niko mahali pazuri, lakini natambua pia naweza nikawa sehemu nzuri zaidi ya hivi nilivyo leo. Hiyo ndio akili ya kukua. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani hivi nilivyo kama mchungaji wako, nikiamua kuwa na akili mgando, nasema mimi mchungaji msimiko wa Tanzania Assemblies of God, makanisa zuri na chunga International, Mountain of Glory International, nani atanidisturb? Mwinjilisti wa taifa utaniambia nini? Mkurugenzi mkuu wa Teen Challenge Tanzania utanieleza nini hapo? Sinabidi nianze kutembea namna hiyo na kusema hivi, mhubiri wa uamsho Tanzania hii, Assemblies of God. Nikianza kuanza kuwa ridhika kwa hii ninachokiona, tayari naanza kuelekea kufa. Nasema hivi, akili nayokuwa naanza kujitazama vile nilivyo. Mungu amenipa neema kwenye hili, Mungu amenipa kwenye neema kufundisha, kuhubiri, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi.
Lakini pamoja na hapa nilipofika, naweza nikawa bora zaidi ya hivi nilivyo. Hiyo ndio growth mindset. Na watu kama hao wanatoa matokeo makubwa sana kwenye maisha yao. Hebu mtikize mwenzako kichwa chake, hivi kichwa chako hichi kinakuwa au umeimba tu, umetoa track moja basi unasema umefika. Yaani ka track kamoja tu na ukaimba, uliimba flat unasema umefika. No, jitambue kwanza, ulitoa ka track kamoja, unaweza ukatoa ya pili zaidi. Uliimba vizuri watu wakabarikiwa, unaweza ukafanya vizuri zaidi. That is the growth mindset. Sasa ndani ya akili ya kukua kuna mambo sita yafuatayo. Nawasaidia wale ambao mkuweko na wale ambao mnachelewaga na uwaga mnanisikiliza mnanitazama usoni, lakini uwaga hampati chochote kile nasema. Namba moja, akili ya kukua inatambua hivi. Namba moja, kukua ni matokeo ya utayari ndani ya mtu. Are you willing to grow? Ni matokeo ya utayari. Unaiona haja ya kukua. Una haja, unaiona haja ya kukua. Huwezi kukua kama una haja ya kukua. Huwezi. Huwezi kukua kama una utayari wa kukua. Huwezi. Namba moja. Namba mbili, kukua ni matokeo ya kiu na njaa ya kweli alionayo mtu. Ni matokeo ya njaa na kiu ya kweli alionayo mtu. Namba tatu. Namba tatu. Kukua. Kukua ni matokeo ya mwendelezo na nidhamu ya kujifunza na mazoezi endelevu juu ya kweli ambayo inasababisha matokeo bora juu ya maisha yako. Sikia vizuri kwa makini. Kukua ni matokeo ya mwendelezo na nidhamu ya kujifunza na kufanyia mazoezi kweli zote ambazo kwa hizo zitaleta matokeo chanya juu ya maisha yako. Consistency, discipline and exercise. Mambo matatu makubwa nimeongea haya, yashike kwenye maisha yako. Unanielewa mwanangu? Baba yako sina haraka ya kupiga makelele na ninatamani uelewe. Sasa ningekuja kumwambia kila mtu mwake, sikia mwanangu, kukua ni matokeo ya mwendelezo na nidhamu. Sawa, sema nidhamu. Haya, sema nidhamu. Hebu tujaribu kidogo. Sema mwendelezo. Sema mwendelezo. Sema nidhamu. Sema mazoezi juu ya vitu vyema vitakavyonisababishia mabadiliko kwenye maisha yangu. Mnanielewa watu wa Mungu? Namba 4, kukua, akili hiyo inayokuwa ni matokeo ya uwekezaji na dhabihu ambazo mtu anazitoa. Tulisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wake wa 3 wa 7 mpaka mstari wa 10. Kukua ni matokeo ya uwekezaji. You must invest to grow. Umenielewa vizuri? Lazima ujidhabihu, you have to sacrifice yourself to grow. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4. Namba 4, namba 5. Namba 5, namba 4. Namba 5. Haya. Inategemea na namna gani unatumia vizuri muda wako. Inategemea namna gani unatumia vizuri muda wako. How do you spend your time? Hebu muulize mwenzako, ukiamka asubuhi mpaka unapolala, mpaka asubuhi unapoamka unafanyaga nini? Wengine hamnaga haraka, nasubiri simu. Niko tu hapa nasikilizia sikilizia kama kuna simu itatokea, kama kuna simu itatokea. Wewe Umeamka asubuhi unafanya nini? What do you do with that time? Kwa sababu watu bora wote wamepewa masaa 24 kama ya kwako. Namna gani unatumia muda? Unajalisha sana kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Namna gani unaupangilia muda kuvipa vipaumbele vya msingi, utaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakuombea katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kutumia vizuri muda wako. Mungu akusaidie kutumia nini? Vizuri muda wako. Namba ya mwisho tuliandika kwa habari ya kukua, lazima uwe na utayari wa kubadilika. Accept necessary changes in your life. Ili uweze kukua, lazima uyakubali mabadiliko ya lazima kwenye maisha yako. What does it mean? Ili uweze kukua, kuna wakati ratiba yako ya kulala itaharibika. Yaani usiishi kwa mazoea. Ukiishi kwa mazoea utabariki kwa mtu yule yule. Mimi nishagazoeaga, nasomaga neno saa 1 hadi saa 1:30, alafu nasinziaga katikati. Mimi ndo hivi hivi nilivyo. Wewe sivyo hivyo hivyo ulivyo. Lazima ukubali kufanya mabadiliko mazuri ya lazima kwenye maisha yako. Na nilikwambia wakati namaliza mwaka, moja kati ya maeneo makubwa mazuri ambayo tutayafocus kwenye kubadilika ni eneo la tabia, tabia zako, ni eneo la mahusiano, maeneo ya maamuzi. Hayo yote lazima tubadilishe. Tabia na mwenendo wako lazima ubadilike kama unataka matokeo. Unapoenda kwa mwanafunzi anayetaka kupataga A zote, afaulu, afanye vizuri, tunaanza kumuona nidhamu yake ya kubadilika. Hawezi kwenda na TV kwa pamoja, ataanza kujibadilisha. Alikuwa analala masaa 8, atapunguza masaa. Kwa nini? Anasababisha anataka outcome kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huko mbele tutakwenda kuangalia kwenye kukua kwenye uchumi, kwenye nini. Huwezi kukua kwenye uchumi na hivyo hivyo ulivyo, hivyo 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 ulivyo tu. Unasema na wewe ni maskini na una miguu na mikono. Halafu yani unasema ni maskini kwa sababu hakuna ajira. Na I want to tell you my friend, utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo ulivyo. Endelea kuamka saa 3, utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo ulivyo. Kwa lazima kuna tabia zitabadilika, vipaumbele vitabadilika, mwenendo wako utabadilika, lazima. Why? Kwa sababu growth is a choice. Unataka nini kitokee kwenye maisha yako? Na kupanga, wanasema Waswahili, ni kuchagua, si ndio? Mungu wa mbingu na nchi awasaidie kukubali mabadiliko ya lazima. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nikaisema jambo B, kwa nini tukue? Ninaandika tu kama imla. Why should we grow? Andika sababu 6. Kwa nini tunasisitiza habari ya kukua? Andika sababu 6. Sababu ya kwanza, why do we insist in growing? Nenda kaangalia kwenye internet, nimefundisha kwa undani zaidi. Jambo la kwanza, tunakuwa ili tufanyaje? Ni kwa sababu kukua ndiko kunaamua kurithi baraka au utayari wa kurithi baraka zetu kutoka kwa Mungu. Kukua ndiko kunaamua utayari wa kurithi baraka zetu kutoka kwa Mungu. Maandiko ni hayo. Namba 2, kukua ndiko ambako kuna athiri uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kiufahamu, uwezo wetu wa kutenda na uwezo wetu wa kusema pia. Wakorintho wa kwanza 13:11, Mtume Paulo anasema, nilivyokuwa mtoto mdogo nalifahamu kama mtoto mdogo, nalifikiri kama mtoto mdogo, nalisema kama mtoto mdogo, lakini sasa nimekwisha kuwa mtu mkubwa, nayabatilisha mambo ya utoto yote katika jina la Yesu. I shun away the ways of childish. Namba 3, kukua. Kwa nini tunazungumza? Ni kwa sababu tunataka uwezo wako wa kufanya mambo, your level of operations, doing things, ubadilike katika jina la Yesu. Kadri unapozidi kukua ndiko ambako unaamua namna yako ya utendaji wako. Namba 4, tumeona Nakwambia mambo mengi lakini kwa urahisi na hayachoshi. Namba 4, kukua kwako kunaamua uwezo wako wa kuyakabili majukumu au kuwajibika. Responsibilities. Namna gani unayakabili majukumu. Nikitaka kujua kanisa hili limekuwa au halijakuwa, naangalia namna kila mtu anaweza kujua jukumu lake na wajibu wake ndani ya nyumba ya Mungu na anawezaje kuyafanya majukumu yake. Watoto wanapokuwa watoto wadogo huwa tunawapangia, umeamka we, mtoto mdogo hajui hata kupiga mswaki, si ndio? Wala wengine hawapendagi kupiga mswaki, maana unaona unawaumiza. Akiamka kurupu huyo nje hajui. Lakini mtoto anapozidi kukua tunamfundisha sasa, ukiamka asubuhi, kulikuwa na mwimbo tunaimba mpaka twende shuleni. Huamkapo asubuhi kuwasalimu wazazi, shikamo baba, shikamo mama. Hiyo ndiyo tabia njema. Yaani mpaka umuimbie. Lakini baba, tumejifunza asubuhi, shikamo baba, shikamo. Anapokuwa kidogo unamfundisha, unamwambia usiseme shikamo. Maana ongea shikamo, shikamo, alafu unaondoka shikamo mwanangu ni salamu, njoo kaa, tulia, mwambie baba umeamkaje, unaendeleaje, ndipo utajua hali yake. Useme tu shikamo, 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 shikamo. Unanielewa? Unamfundisha mswaki unapigwa hivi, si ndio? Anapiga mswaki, unamshikisha achama hivi. Ulimi hataki kusugua, maana hajui umuhimu wa ulimi. Ukigusa tu, akishaanza kukua unamuona mtoto anaenda mwenyewe chooni, anaenda mwenyewe kupiga mswaki, anaitisha mswaki, anaitisha dawa. Unajua tayari mtoto ameanza kufanyaje? Kukua. Au mpangii kazi, akiamka asubuhi anajua anafagia uwanja, anafanya hivi, anaweka vizuri nguo zake, kesho shule anajipanga. Kadri anapozidi kukua ndipo anakuwa na uwezo wa kuyakabili majukumu. Nikwambie, surprisingly, kuna watu wengi ndani ya kanisa watoto wadogo. Inawezekana ni wewe unayeniangalia, lakini kama sio wewe, jirani yako. Tuna wajibu kanisani, tunasema jamani, huu ni wajibu wetu, tunataka tufanye hivi kwa ajili ya Mungu, tutafanya usafi, tutafanya hivi. Mtu usafi aitwe, ajivute, aje akae kwenye kiti ambacho hajui nani akampangia, na nasikia amani kabisa, hajui nini ambacho anataka kukifanya ndani ya nyumba ya Mungu, ana amani. Hiyo ni dalili ya utoto. Mwambie mwenzako, dalili mojawapo ya utoto ni kutokujua nini unapaswa kufanya nyumbani mwa Mungu. Haya, muulize wewe unafanyaga nini na unakifanya kwa namna gani? Hebu muulize unafanyaga nini nyumbani mwa Mungu wewe na unafanya kwa namna gani? How do you handle your responsibilities? Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Namba ngapi inayofuatia? Namba ngapi inayofuatia? Namba 5. Kukua pia kunaamua mamlaka yako na uwezo wako wa kusimama imara. Kukua kunaamua mamlaka yako na uwezo wako kusimama imara ndani ya Yesu. Biblia inasema tukue ili tusiwe tena watoto wadogo tukichukuliwa huku na kule na elimu ya kila kawaida na tungo za watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Sababu kubwa ya kukua ni ili tuyaone haya matokeo yanatokea kwetu. Haraka haraka nisaidie, unajua niko nafanya revision hapa. Nipe kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari 13. Naomba tusome hapo hadi 15. 1 2 3. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wa nani? Wachanga, tukifanyaje? Tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nilikuwa naona kwenye mtandao kuna mtu mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini anajiita nabii, anatoa simu, amejivirigisha kwenye matope, anasema ndio ibada ya Jumapili ya kesho, nitakapokuwa na galagala kwenye matope, nitakapokuwa natoka na wewe unatoka kwenye matope. Upumbavu kabisa. Lakini watu wako waambie njoo mtafute Mungu tumuombe. Wanaenda tukatoke tukatolewa kwenye matope. Ukatolewa kwenye matope hivyo hivyo ulivyo, au kaingizwa kwenye matope. Unapoona watu wengi wanakimbilia kwenda watafute wale keki za upako kwa ajili ya nini? Kukombolewa. Unaona ni grupu la watoto wachanga wanaochukuliwa na upepo na elimu ya kila namna kwa ujanja na udanganyifu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kushindwa kupambanua kitu ni dalili ya utoto. Mtu anapoweza kukua anakuwa na uwezo wa kupambanua, hii ni mbichi, hii ni mbivu, naenda na hii, hii naiacha katika jina la Yesu. Na nielewe watu wa Mungu. Na nielewe watu wa Mungu. Ninawaandaa watu wasioweza kutikisika na mafundisho ya uovu, mafundisho maongo katika jina la Bwana. Ukitaka unataka mwenyewe, lakini mimi nataka ukue umfahamu Yesu ili usiweze kutikiswa tena na mafundisho ya maudongo, manyonge na ya ujanja. So as we grow, ili jambo litatokea. Na mwaka huu ni mwaka wa kusimama imara na kumfahamu sana Kristo, ili tusiumbishwe na kanuni na mifumo na mafundisho yaliyo ya hila za wanadamu. Namba ngapi inayofuatia? Namba ngapi? Namba 6. Kukua kunaongeza thamani yako na uwezo wa ushawishi. Iwe ni biashara, iwe ni eneo lolote, iwe ni huduma, iwe ni vyovyote, unapoendelea kujikuza unaongeza thamani. You add your value. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilipokuwa nasikia kampeni za watu fulani, moja kati ya kitu kigezo walichokuwa wakitumia, walikuwa wanasema miaka waliokaa. Nimekuwepo huku kutoka mwaka fulani. Sasa tuambie katika mwaka fulani umetufanyia nini? Walikuwa wanataka kuonyesha nini? Walikuwa wanataka kuonyesha maturity pia, kwamba sio wageni kwenye sehemu hii. Lakini issue sio muda uliokaa. Muda umejithaminisha kinamna gani? How are you valued? Tukikuthaminisha tunakuweka hivi, tunakuona wewe ni shilingi ngapi? Hebu muulize mwenzako, wewe shilingi ngapi? Kuna wengine mnataka kuolewa, lakini thamani yako ya kuolewa haijatosha bado. Maombi ya kijiko, unataka uolewe ili iweje? Sijawazuia kuolewa, muolewe katika jina la Yesu. Lakini thamani yako inawezaje kutosha kukabiliana na majaribu ya familia?
Your value na uwezo wako wa ushawishi unategemea sana namna ambavyo umeamua kujikuza ndani yako katika jina la Yesu. Na kuombea mwaka huu unapoendelea kukua, Bwana kaipandishe thamani yako, watu wakutafute kila kona katika jina la Yesu. Ukiimba vizuri, thamani yako ikawa nzuri, unalipiwa na ndege, njoo tunakulipia na ndege, tunakunani hivi. Unakati unapoendelea kujikuza na kujithaminisha. Yaani watu wanaweza wakalipa ndege wakuite ufanye tu madudu. Yaani walipe ndege, wakae kao cha wazee, wakuchague, walipe ndege, waje wakusikilize. Ukiwa tuna vitu vya ovyo ovyo. Mzee Peter, ni sawa hiyo? When you come, tunajua kwamba umekuja ku add value na tumeiona thamani yako kutokea mbali. Sasa matokeo ya kutengeneza ile thamani na nguvu ya ushawishi ni matokeo ya kukubali kukua na uwekezaji uliojiwekea mwenyewe katika jina la Yesu. Sikiliza, usipambanie nafasi, pambania kujikuza na kuongeza thamani yako. Watu watakutafuta kwa sababu watu wanatafuta vitu vya thamani katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimejifunza vitu vya thamani huwa vinatafutwa. Vibaya vinajitembeza, vizuri vinajiuza. Wewe tengeneza kitimoto chako kizuri, kakae hata Chobisi. Watu watakuja watapaki magari Chobisi huko. Lakini wewe fanya unavyofanya, kaa tu pale mbele, weka na marumaru na nini, hawaji ng'o. Wala kitimoto mnanielewa vizuri. Huwa tunatafuta ni wapi chimbo hilo lipo. Na hatufuati mataa yako wala visahani vyako wala nini. Tunatafuta ubora wa nyama. Utakapojifungia popote tutakutafuta. Unanielewa vizuri? Unielewe hili. Maana atakapofika kukusaidia kukua kiuchumi, unapiga makelele tu, sisi shida, matatizo, unafanya biashara ya maandazi, kila mtu akikamata kitumbua kina mchanga. Nani atakitafuta? Watu wataambiana tu hapo, bwana, vitumbua vya mama nani vina mchanga, usiende. Mtu usiyejielewa, kazi yako kupiga ganji, mara nini unaongeza mabei. Hawaji, utawapata siku moja tu, lakini wanaambia, unataka kupigwa mwanangu, nenda pale utapigwa. Hapo unakuja hapa, baba, hali ni ngumu, tumuombe Mungu kwanza. Tuombe, tukemee kichwa chako, tukibomoe kichwa kikae vizuri. Ukiamua kukua na kujiboresha, watu watakutafuta katika jina la Yesu. Mnanielewa nyewe watu wa Mungu? Mnanielewa nyewe watu wa Mungu? Nilikuwa na binti mmoja alikuwepo hapa, hajawahi kujitangaza kazi zake, ila kazi zake anazofanya kwenye ubora, wameacha jina pale ubalozi wa Marekani. Kila balozi anayekuja anapewa jina. Ukitaka kusukwa vizuri, ukitaka kunyolewa vizuri, ukitaka massage nzuri, mtafute huyu mtu. Kila anapofika, wala atafuti simu tu inaingia. Uko wapi? Una nini? Ana bargain tu. Mimi nafanya kwa dola 250. Na njoo tu, njoo tu. Kwa nini? Ameambiwa value yake imekaa sawa sawa. Sasa sikiliza, umasikini utautaka mwenyewe, matatizo utayataka mwenyewe, wala Mungu hahusiki, alishatuachia yote katika jina la Yesu. Ukiamua kukua na kubadilisha matokeo ya maisha yako, yatatokea. Ukikaa vile vile, utakaa tu hivyo hivyo. Mnaniangalia kama mnanielewa hivi? Mnanielewa? Mnanielewa? Amen. Sasa nataka tuingie kwenye sehemu hii, maeneo ambayo tunapaswa kukua. Maeneo ambayo tunapaswa kukua. Eneo kubwa la kwanza ni eneo la ulimwengu wako wa roho, eneo la kiroho. Nitashughulika na hilo jambo, nitakaa nalo kwa muda wa kutosha. Lakini eneo la pili ambalo tunataka tukue mwaka huu, Mungu atusaidie sana. Tunatamani pia kujua sisi kama MGI na sisi watu wa Mungu tukue kiidadi na kijiografia. Nitaeleza tunakuwaje. Jambo la tatu, Mungu tunamtamani atusaidie kukua kiufahamu.
We want to grow in knowledge. Lakini pia tunahitaji kukua katika hekima. How will we grow in wisdom? Nitakueleza, usikose series hii. Ila kwa tabia hii ulionionyesha ambayo hutaki hata kufuatilia masomo, nina mashaka sana. Bwana akusaidie. So I will explain how will we grow in wisdom na faida yake. Lakini jambo lingine ambalo tunatamani tukue, tutakuwa kimahusiano, in relationship. Na Mungu ameendelea kunifundisha sana hili somo. Mimi nafundishwa na Bwana, naendelea kujifunza na waleteni kile ambacho pia Mungu ananifundisha katika jina la Yesu. Na mwisho tutahandle how to grow economically. Namna gani tutaweza kukua kiuchumi. Mwaka huu ukiwa maskini ni wewe, ukikosa sadaka ni wewe unajitakia. Lakini tutahakikisha kila kitakachokusaidia kukua katika eneo la uchumi unakaa vizuri katika jina la Yesu. Sasa eneo la kwanza, eneo la kukua katika roho, ndio nataka nishughulike nayo. Mambo ambayo yanatusaidia kukua kiroho nitashughulika nayo haya. Jambo la kwanza, twende katika kitabu cha Petro wa pili, sura ya 3 na mstari wa 18. Natamani Mungu anatuagiza tukue katika kitu kinaitwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Growing in the grace of God. Petro wa pili 3:18 anasema basi mkue, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Mambo haya makubwa mawili yanajenga sana ukuzi wa mtu katika ulimwengu wake wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanielewa vizuri? Mtu anapokuwa katika kuijua neema ya Mungu, automatically anakuwa katika ulimwengu wake wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anapokuwa katika kumjua Bwana wetu Yesu Mwokozi, anakuwa katika ulimwengu wake wa roho. Na nitakuonyesha from the narrow to the broad, kutoka kwenye wembamba na anza kutanua. Utaelewa namna gani ambavyo kukua katika neema kunatusaidia sana kukua katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa katika kukua kwenye neema kuna mambo makubwa matatu tutayazingatia. Mambo makubwa matatu tutayazingatia. Namba moja, tunatamani tuelewe nini maana ya neno neema. Namba mbili, tunataka tujue neema imefanya nini katika maisha yetu. What has the grace of God done unto our lives? Neema hii tunayozungumzia imefanya nini kwenye maisha yetu? You must understand that. Na jambo la tatu, tutajifunza kwenye neema namna ya kukua katika ufahamu na kuitendea kazi neema ya Mungu. How do we live? How do we grow in the grace and maximizing the grace of God in our lives? Mambo hayo makubwa matatu tukiyaelewa kwa mapana, tunakuwa katika neema ya Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome maandiko yafuatayo, alafu nitoe tafsiri hizo tatu hapo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, Warumi 5:1 hata 2, Yohana 1:16, na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Na maandiko kuna vitu vimebeba vya msingi sana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana.
Hebu tusome hapo kwa haraka kidogo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8, kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 16. Kama imefika kule kwenye nani, naomba tunaweza tukaisoma wote, tusome kwa pamoja. 1 2 3. 1 2 3. Basi mkiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Ongeza sauti kwa. Ehe. Sasa Biblia ya Kiswahili inaongea ovyo ovyo kidogo. Ngoja nikusomee Biblia ya Kiingereza. Therefore, since we have been justified. Justified maana yake ni kuhesabiwa haki. Umeelewa eh? Justification, justified ni neno la kimahakama la kutuhesabia haki. Maana yake tulikuwa tuna guilt, then tumekuwa counted righteous, tumekuwa justified through faith. Then kwa sababu hiyo we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Mstari wa pili, through whom we have gained access by faith into the grace in which we now stand. We have gained access by faith into the grace in which we now stand. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 16. Biblia inasemaje? Soma tena kwa nguvu, kwa haraka kabisa, kwa haraka kabisa. 1 2 3. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Hebu weka NIV hapo Kiingereza tuisome hapo. Hili kanisa ni la international, kwa hiyo lugha zote ni zetu. Yani ataseme mbona hii ibada ya Kiingereza, ibada ya Kiswahili? No, this is an international church. Otherwise ile international pale Mountain of Glory International, ile international ndio inayotushtaki. Kwa hiyo I can use English anyhow and anywhere. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiogope, ni lugha tu ya kawaida ya kanisa letu. Twende 1 2 3. Sikiliza vizuri. From the fullness of his what? Kutoka wingi wa neema yake. Nini kimetokea? We have all received one blessing after another. Hivi unaelewa hii ni Biblia? Lakini mimi ningekuwa wewe ningesema li, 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 li. Kwa sababu bila kuifafanua hapo tayari unasikia there is a very strong points hapo. From his fullness of grace. Sisi tunapokea baraka moja hata nyingine, baraka moja hata nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa neema yake. Warumi sura ya 3:24. Warumi 23 sura ya 3 mstari wa 24. Nisome hapo kidogo sasa nikupe tafsiri ya handling ya first press, kuiangalia nini maana ya neno neema. Biblia inasema and we are justified, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Twende pale kwenye Kiingereza tena. Kiingereza kidogo. Kiingereza kidogo. Unapenda Kiswahili sana? Okay. And are justified freely by the grace through the redemption that came by Christ Jesus. Sasa nini maana ya neno neema kutoka kwenye maandiko haya? Nikupe tafsiri mbili ama tatu za neno neema. Jambo la kwanza, nini maana ya neno neema? Neema ni upendeleo tuliopewa na Mungu, lakini upendeleo ule hatukustahili. It is unmerited favor. Ni upendeleo tuliopewa na Mungu ambao hatukustahili.
Sikustahili, sikustahili, ni neema, neema, ni neema yake Bwana. Unaelewa? It is unmerited favor. Ni upendeleo tunaopewa na Mungu ambao sisi hatukustahili kwao. Jina la Yesu libarikiwe. Tafsiri ya pili ya neno neema. Neema, andika hiyo sentence. Ndiyo inayofunua mapana ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Neema reveals, is what reveals the greatness of his love, the love of God. And unanielewa vizuri? Neema, tunapozungumza upendo wa Mungu tunaiona neema, na neema inafunua ukubwa wa pendo la Mungu juu ya maisha yetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Tafsiri ya tatu, neema ni uwezo wa kuelewa, ni uwezo wa kuelewa upaji wa nguvu za Mungu zisizo na kikomo. Upaji wa nguvu za Mungu zisizo na kikomo na baraka zake katika maisha yetu. Being unaware, an awareness of provision, of limitless, of the power of God and blessings. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazielewa zile nguvu za Mungu zisizo na mpaka ambazo tumepewa katika maisha yetu. Andika sentensi hii. Neema ni nguvu inayotuwezesha kuweza kupata baraka zisizo na kikomo kutoka kwa Mungu. Najaribu kutafsiri kutoka kwenye Kiingereza, nimeandika Kiingereza hapo. Ni nguvu zinazotuwezesha kupata baraka zisizo na kikomo au upaji usio na kikomo kutoka kwa Mungu kupitia ufahamu wetu tulio nao. Ni nguvu inayotuwezesha kupata au kuweza kupata upaji usio na kikomo wa kimungu katika maisha yetu kupitia ufahamu tulio nao. It is the power which enables us to access the unlimited provision of God through our conscience. Si kama unaelewa vizuri. Ni nguvu inayoweza kutuingiza ndani tukaelewa tukapata kitu kutoka kwa Mungu, lakini inaanza pale tu ambapo tunakuwa na ufahamu sahihi juu ya jambo hilo. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Tumekwishaelewa tafsiri ya neno neema. Tumekwishaelewa tafsiri ya neno neema. Kama umenielewa, naomba inua mkono wako hivi juu. Sasa tuangalie kutoka kwenye tafsiri hii nini neema imefanya kwenye maisha yetu. Nikupe mambo matatu. Nini neema imefanya kwenye maisha yetu? Tumeona tafsiri. Sasa nataka tujue, what does the grace of God, nini neema ya Mungu imefanya kwenye maisha yetu? Mambo matatu nataka uandike. Jambo la kwanza, neema ya Mungu imetuleta tena karibu na Mungu wetu aliye hai. Nataka uelewe vitu vya msingi sana hivi ninavyokufundisha. The grace has brought us close to God.
Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8 na Warumi 3:24 tumeiona pale, na Warumi 5:15 tumeiona pale. Nini maana yake? Neema imetuleta karibu na Mungu. Hata ukisoma andiko la kwanza ambalo tumelisoma, anasema kwa sababu hiyo, kwa neema yake ninyi mna amani na Mungu aliye hai. Yaani maana yake tulikuwa tumekufa. Biblia inasema tulikuwa tumekufa kwa ajili ya maovu yetu katika kitabu cha Waefeso. Lakini kwa neema yake Mungu ametuleta tena na akatufanya kuwa hai. Tukahusiana tena vizuri na Mungu kuliko hapo tulipokuwa kwanza. Watu tunapoiangalia neema, tunaiona neema ni uweza wa Mungu alipomtoa Yesu. Ilikuwa tufe sisi, badala yake akafa Yesu, akatuvuta tukawa karibu naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tuko karibu na Mungu, tunamuita Mungu Baba, tunaitwa watoto wa Mungu, si kwa sababu ya kitu kingine, ni neema yake ndiyo imetuvuta na kutupa tena mahusiano mazuri yaliyopotea kati yetu sisi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo neema, jambo la kwanza, imetuleta kwa Yesu Kristo, imetuleta kwa Mungu, imetupa mahusiano mazuri na huyu Mungu wetu aliye hai. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, neema hii sasa imetupa upendeleo wa kupata vitu visivyo na ukomo kutoka kwa Mungu. Neema hii sasa imetupa upendeleo wa kupata vitu visivyo na ukomo. This grace has given us privilege to access unlimited provision of God in our lives. Hii neema sasa imetupa upendeleo wa sisi kupata upaji usio na kikomo kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. It is the work of the grace of God. Wacha nikupe mfano. Nikupe mfano kidogo. Mtu mmoja mwenye nguvu aniletee hiyo madhabahu. Simamisha. Na wewe mwenyewe simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Upande ule kule. Nini nataka kufundisha hapa? Nataka nikuonyeshe kitu. Tulipokuwa wenye dhambi, Biblia inasema kwa sababu ya maovu yetu tulikuwa mbali na Mungu, si ndio? Na nimefundisha mara nyingi kwa wageni wenyeji, mnanielewa. Yesu akaja akafa ili sisi tuletwe kwa karibu na Mungu. Alipokufa kwa sababu ya haki ya Yesu, sisi tulistahilishwa na tukaletwa kuwa karibu na Mungu. Kile kiambaza cha dhambi kilichokuwa kimewekwa katikati yetu kwa ishara ya zile pazia la hekalu. Biblia inasema alipokufa Yesu likapasuka lile pazia la hekalu. Sisi tukaingizwa sasa kwa ndani kuwa karibu na Mungu aliye hai. Kwa number one, the grace of God has brought us near to God. Imetupa amani na Mungu wetu aliye hai. Yule ambaye mwanzoni tulikuwa tunashindwa kumtazama usoni kwa sababu tulimkosea, lakini kwa nguvu ya damu ya Yesu na neema ya Mungu sasa tumepewa kuwa na amani na Mungu aliye hai. That's level one. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nisikilize sasa. Unaweza ukamkaribisha mtu nyumbani kwako, kwani watu wote wanawakaribisha chumbani? Mtu akija nyumbani kwako anakaa sebuleni, si ndio? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Sebuleni. Kwa hiyo tulikaribishwa tukakaa sebuleni. Lakini jambo la pili ambalo neema imefanya, imetuwezesha sasa si kukaa tu sebuleni, kuingia kwenye vyumba vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Unaingia kama mtu unako naye vizuri kabisa. Kuna baadhi ya marafiki zangu nikienda kwao naambia, tunaingia mpaka chumbani, tunacheka mpaka chumbani, tunaingia, hapa vipi bwana, angalia mbona likitanda lako likubwa hivi, unalalaje hapa mzee? Mbona kama una yaani tunaingia chumbani, tunaingia mpaka chumbani. By the grace of God, hatukuletwa tu karibu na Mungu, tumeingia ndani, alafu tumepewa neema ya kuzi explore all the blessings of God in Jesus name. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumepewa nafasi nyingine ya kuingia mpaka kwenye vyumba vya Mungu na kupata vitu vya uvunguni katika jina la Yesu. Natamani uelewe hivyo. Ukielewa hivyo, hakuna mtu atakayekusumbua katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tumeingizwa, lakini tumepewa access ya kuingia vitu. Tunaingia ndani, tunafurahi. Ndio kile nakwambia, tumepewa neema kwa neema ya kuvipata kila ambacho hakina ukomo kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Kama kuna kitu nakuombea kwa ufahamu wako sasa, ukapate vitu vyote ambavyo Bwana amevikusudia kwenye maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Nikupe vitu vichache tu ambavyo tumepewa ndani ya neema kuvi access ambavyo havikuwa vya kwetu, lakini sasa Mungu amevifanya viwe vya kwetu katika jina la Yesu. Hebu tuende tena katika kitabu kile kile cha Waefeso, ile sura yake ya 2 na mstari wake wa 4 mpaka mstari wa 6. Mungu anatuonyesha picha nzuri hapa. Kumbe moja ya access aliyotupa sisi sio tu kwamba tumeingia tukakaa tu ndani tukawa mahusiano mazuri na Mungu. Hapana. Kumbe kuna kitu kingine Mungu ametupa. Tusome wote hapo kwa nguvu na kwa haraka sana. 1, 2, 3. Tusome kwa nguvu, kwa haraka. Unapoona neno great love, maana yake nini? Nilikwambia neema is what defines the great love of God unto us. Unakumbuka vizuri? Unakumbuka vizuri? Unakumbuka vizuri? Usiwe mzito wa kuelewa na kuombea. Nimeenda taratibu hivi, umenisikia naombea, naongea taratibu ili uweze kunielewa. Haya, njoo God. Endelea kusoma. But because of his great love for us, God who is rich in mercy, Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, made us alive with Christ even when we were dead in our transgression. It is by grace we have been saved. Unanielewa? That's number one. Rudisha Kiswahili. Kusema sasa na alikuja mchungaji akawa anaongea tu Kiingereza, yani hatukumuelewa, na mimi nikaamua kumzimia data. Fungua data tuende pamoja. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Alafu akatufufua pamoja, alafu akatuketisha pamoja katika. Unaelewa ili andiko? Hebu ulize mwenzako, unaelewa ili andiko? Unaelewa ili andiko? Moja kati ya access ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu tulipoingia ndani katika ufalme wake, anasema kumbe kuna sehemu ambayo huyu Yesu alipokuja akatuchukua, tukaokolewa kwa njia ya neema kwa sababu ya kifo cha Yesu, maana tulikuwa mbali na Mungu, alafu akatufufua pamoja naye, akatuketisha kwenye kiti kimoja pamoja na Yesu. Mtaweza nyewe afadhali, lakini huyu bonge huyu mwingine. Akatuketisha pamoja na Yesu kwenye kiti kimoja katika ulimwengu wa roho. This is the grace of God. Unanielewa vizuri? Mwangalie mwenzako, hata kama nywele haijachana vizuri, ni vile tu hajitambui, umenielewa? Lakini katika ulimwengu wa roho, kwa nguvu ya neema ya Mungu, umeketishwa pamoja nani? Na Kristo Yesu aliye hai. Hakuna namna ambayo mtu anaweza akamwangalia Yesu. Hebu muangalieni, tuseme huyu ndio Yesu afu huyu ni wewe. Muangalie Yesu afu usimuone huyu.
Unaweza? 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 Kumbe kuna kaneema kamefichwa ndani yetu ambayo mtu akimtazama Yesu lazima akuone wewe katika jina la Yesu. Hata shetani anapokutazama ni vile tu wewe unavyojitazama ovyo ovyo. Aliyekufundisha amekwambia una kalaana, kababu na kaukoo, kwa hiyo unatembea na laana laana tu, unatembea na laana laana kama bibi yako. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishabadilisha kibao, na sisi sasa tunarithi pamoja na Kristo Yesu, tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu hawanielewi bado, kuna watu hawanielewi bado. Yaani mimi, wewe. Ulimwengu wako wa roho sio wa kawaida. Ndio maana natamani uelewe hivi. Nilikwambia ukijua sana hautakuliwa na mafundisho ya kipumbavu pumbavu. Mimi nimeketishwa pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Unafikiri utanichezea? Unafikiri utanilogaloga kirahisi? Unafikiri utanitishia shetani? Kila wakati mnaona mapepo tutoka, shetani toka, amejiinua. No, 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 no. Namuona Mungu na uona uwepo wa Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wangu wa roho, nimeketishwa pamoja na Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nini? Hata mamlaka alionayo Yesu, mamlaka yale yale tunayo na sisi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Nikueleze mpaka uelewe kazi ya neema. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia kuweni katika neema wanangu. Msipoielewa neema ilichofanya kwenye maisha yenu, watu watakuja kuambia bado mna laana. Anawaambia atakuja watu wengine bila kutahiriwa, msipotahiriwa hamtakuwa wana wa Mungu. Kuna watu walikuja akawaambia nyinyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Mlianza katika roho lakini mnataka kumaliza katika mwili. Mbona mlimpokea roho kabla ya kutahiriwa? Mlipokeaje roho? Anawaambia mbona mlipokea baraka za Bwana kabla ya kutahiriwa? Inaonyesha kwamba mlipata access ya zawadi ya Mungu ali hai bila matendo ya sheria, ni kwa neema ya Mungu. Na kwa nini sasa mnataka kujiingiza kwenye kongwa la sheria katika jina la Bwana? Na kuombea uelewe kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Tembea kifua mbele ukijue na ukidai katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sikia, sio maombi ya nabii, sio maombi ya mtume yanayoweza kukalisha hapo, wala sio maombi yangu, ni neema ya Mungu wetu aliye hai katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na Biblia inasema tulishaketishwa, hivyo ndivyo tulivyo. Kama unajidharau ni wewe, unatembea kama unarudi nyuma ni wewe, lakini tuache wengine tulinge, maana tumejua katika jina la Bwana. Neema inafanya kazi wakati akili yako inaelewa ulichopewa na Mungu aliye hai. Nakataa katika mwaka huu kuwa na akili mbovu. Wote tutakuwa na akili iliyotengenezwa sawasawa na Mungu aliye hai. Tutaona vile anavyoona Mungu, tutasema vile anavyosema Bwana, tutaishi kama Bwana alivyosema ndani ya neno lake katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hautafinyiliwa tena. Sikia, mafundisho haya yatakufanya hata baadhi ya ugonjwa na matatizo ya ukoo yakaishia huko kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. We have been given an supernatural access in Jesus name. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakuishia hapo. Anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 32, anasema asiyemwachilia mwana wake pekee anaachaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maana yake kila ambacho Yesu anastahili kukipata na wewe unastahili kukipata. Sio kama unanielewa? Grow in the grace of God. Na kuombea asubuhi ya leo, kila ambacho Yesu anastahili kukipata, Mungu akakikupe kwako katika jina la Yesu, ukakipokee. Na nikwambie hivi, sio kwamba Mungu anafanya kitu kipya, ni kwa sababu hukuwa unaelewa, lakini sasa unapoelewa unakichukua, unakimiliki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hata maombi yako yatabadilika, hata namna ya kuomba utabadilisha maombi yako. Utasema nimeshabarikiwa na Bwana, na keti na Mungu katika ulimwengu wa roho. Alichopatwa Yesu, hacha na mimi ni haki yangu nacho. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ule utukufu Mungu ulionipa nimewapa wao.
Wewe unatembea unajisahau. Ndio maana nakuimbia kila siku mwimbo hapa asubuhi ya kwamba nauona utukufu wa Mungu ndani yako, nauona utukufu wa Mungu ndani yako. Sijatunga nyimbo, ni Yesu ametengeneza, na anasema katika Yohana 17:22. Hebu tusome hapo 17:22. Anasema, Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Hajaenda nao. Haleluya. Haleluya. Ni wewe tu ndio unahangaika na kutembea na vichupa vya maji, sijui nini, vichupa vya udongo, kama mganga wa kienyeji. Vimafuta, unamwaga mafuta hata hujui yametoka wapi. Wengine mnapaka mafuta ya gari. Vichwa vigumu vya watu wa Dar es Salaam lazima tuwaambie hivi. Najipaka, najipaka, najipa rehema, najipa uzima, najipaka, najipaka. Mmeweka vichupa vya maji, vichupa vya mafuta kama mganga wa kienyeji. Najipaka, miguu yangu itabarikiwa, miguu yangu. Wewe ujielewe, ulishabarikiwaga zamani. Biblia inasema tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Sio tutabarikiwa, tulishabarikiwa. Hivi mnanielewa nyewe watu wa MGI? Hebu soma pale. Ehe. Yesu hajaondoka na utukufu ule kwa taarifa yako. Anasema, Baba, asante kwa kunipa utukufu. Na utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Alafu iko namna ya kuishi kwenye utukufu. Wakorintho wa pili 3:18. Wakorintho wa pili 3:18. Unaelewa wewe mtu wa Mungu? Usiwe mvivu wa kusikia maneno haya. Wakorintho wa pili 3:18. Ipo au haipo? 1 2 3. Ehe. Ehe. Tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tufanane naye kwa mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sikiliza, anaongea kitu hapa, anasema Musa alipokuwa anakwenda kwa wana wa Israeli alikuwa anaenda na kitu kinaitwa veil, anakwenda anajifunika, maana alikuwa anang'aa utukufu, watu wasimuone. Mtume Paulo anasema lakini sisi hatujifuniki, tunajifunua ili watu wauone utukufu. Sio, unanielewa vizuri? Anasema kama kwa kioo tunapoona tunaakisi utukufu ule ule na sisi tunaurudisha kwa watu, na kwa namna hiyo tunakuwa kutoka utukufu hata utukufu, kutoka utukufu hata utukufu, kwa nani? Kwa Yesu Kristo na kupitia Roho wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna kitu natamani ukielewe, kila ambacho neema ya Mungu imefanya juu ya maisha yako, kidai, tembea nayo na ukakiishi katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kama ni utukufu, uwe sehemu ya maisha yako. Kama ni ulinzi, uwe sehemu ya maisha yako. Kama ni baraka, ziwe sehemu za maisha yako. Kama Yesu akuzuiliwa, hata wewe ni you are unstoppable in Jesus name. Katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa maana uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipatavyo uzima. Sijui kama mnaelewa nyie maana ya wokovu, na mwaka huu nitafundisha, nitaelewa mpaka uelewe. Yaani hata kichwa chako kama ni shake well before use, nitakiombea, nitakitikisa, nitakusemesha mpaka uelewe. Nihakikishe unafika mahali ambako Mungu anataka ufike katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Natamani ukisimama watu wamuone Yesu mdogo mdogo hivi amesimama. Natamani ukienda kazini watu wamuone mdogo wake Yesu hivi amesimama katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Pokea tena yote ambayo neema ya Bwana imetupa kuyamiliki katika jina la Yesu. Usiyafukie chini kwa sababu ya kukosa ufahamu. Hapana, inuka nayo, simama nayo, tembea nayo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndani yako uko uhai wa kimungu, hautakufa ovyo ovyo kama kibudu.
Waliojua hii, Mtume Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilionao sasa katika mwili huu
ninao kwa imani ya Kristo Yesu, na sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Watu waliojua the access of the grace of God. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kutembea kichwa chini, tembea kichwa juu, tembea ukijigamba, maana iko neema ya Bwana imesababisha mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama ulipoteza mamlaka, na kuombea tena, Mungu akarejeshe mamlaka kwenye familia yako, Mungu akarejeshe mamlaka kwenye ukoo wako, Mungu akakurejeshe mamlaka kwenye kazi yako, Mungu akarejeshe mamlaka na utiisho kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na shetani hatutampa nafasi tena.
Wewe unamuonaona shetani tu. Wako watu wanamuona shetani tu. Hata kwenye maombi wao wanamuona shetani tu. Wewe uko karibu na Yesu kule. Unamuona shetani tu. Piga, vunja, achia. Piga, vunja, achia. Ulienda saa ngapi akakukoa kwenzi? Biblia inasema na Mungu wa amani zote atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Alafu anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ukiona amekukaba, hayupo kwenye miguu, maana yake ulimpa nafasi. Mwanangu, zuia nafasi, usimpe nafasi shetani mwaka huu katika jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Kwenye ufahamu wako usimpe nafasi shetani. Kwenye matendo yako usimpe nafasi shetani
katika jina la Bwana. Neema imekupa access na privilege kupata kila unachokihitaji katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukupa. Wewe ndio umejiwekea matatizo. Hakuna. Biblia inasema kama hakumwachilia, twende Warumi 8:32. Na hii ibada naona naishia hapa hapa. Kuna mambo kama 10 mbele huko. Siwezi kuyasema hapa. Nikuombe uwe mwaminifu katika jina la Yesu. Nenda pitia ibada ya kwanza. Nimeyazungumza kwenye ibada ya kwanza. Unanielewa? Unanielewa? Namna gani ambavyo tunaweza tukaicultivate the grace of God over our lives. Nimezungumza ibada ya kwanza. Kuna mambo 8 nimemention makusudi kabisa. Sitaweza kusema hapo kwa sababu ya muda tena. Unanielewa? Nani ataenda kupitia ibada? Nenda kapitia ibada ile ya kwanza. Iangalie yale mambo 8 ambayo we have to practice them ili hii neema ya Mungu iendelee kuwa wazi kwenye maisha yetu.
Yako mambo makubwa manane.
Jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa nyewe watu wa Mungu? Tusome pale kitabu cha Warumi. 1, 2, 3. Soma alafu ujisomeshe na kichwa chako na moyo wako. 1, 2, 3. Ni nani huyo? Bali ehe, hivyo unaelewa Biblia au ndio ulishagombana nayo? Anasema yeye Mungu asiyemwachilia mwana yake bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje, atashindwaje kutukirimia na mambo yote
pamoja na Yesu?
Unajua kwamba hilo ni neno. Unajua hilo ni neno. Na tumepataje access ya kuwa na uwezo wa kupewa mambo yote pamoja na Yesu? Just by the grace of God. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Hili haliwezi likatokea kama hujui kwamba hichi unachodai ni haki yako, Mungu alishakupa kupitia
kwa Yesu aliye hai.
Unanielewa watu wa Mungu? Unanielewa watumishi wa Mungu? Binti zangu mnanielewa? Unaelewa? Unaelewa?
Kama Yesu hakuwahi kuzuilika, na kuomba wewe usizuilike sehemu yoyote katika jina la Yesu. Wataziba huku, lakini mtu wa Mungu akiziba huku, njia nyingi zinafunguka kwa jina la Bwana. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuishi neema ya Mungu katika maisha yako. Namba 3, andika. Andika tu, sitahubiri, muda wangu umeisha sasa, na naona niishie hapo, nasikia pia kutoka ndani niishie hapo. Sasa kule hatujaketishwa na kiti kidogo kama hiki ambacho jamaa anaumia na huyu jamaa anaumia. Kuna msofa, tumeketi pamoja na Kristo katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Wangapi wamenielewa? Wangapi wanabarikiwa na kile nasema? The power of the grace of God. Tumepo nasema kueni katika neema, jueni neema, mkijua haki zenu hakuna atakayewasumbua. Unanielewa? We have been given authority. Na Yesu anatuachilia kwa kutushirikisha tabia za kiungu ndani yetu. Najisikia kusema hili kabla sijakwenda hapo. Hebu twende Petro wa kwanza 1:3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro wa pili nadhani. Sorry kama umeandika wa kwanza. Petro wa pili 1:3. 1:3. Petro wa pili 1:3. Haraka kabisa, alafu nataka tukamwombe Mungu kwa ufupi. Nimekushahubiri na Mungu ameshakufungua sana. Mstari wa 3. 1 2 3. Biblia inasema kwa maana kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vifanyaje? Vipatavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno. Sema kubwa mno. Kukirimiwa maana yake tumepewa. Umenielewa? Za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Unanielewa eh? Ndio maana mwanangu natamani ukue ili ujue hata namna ya kutembea, utembee kama mtu ambaye tabia yake imeshirikishwa tabia ya uungu. Maana yake God's nature. Sisi tunatembea tukiwa na asili ya baba yetu Mungu aliye hai. Maana kwa maneno mengine tuna uwezo wa kufanya vitu kama Mungu anavyofanya. Sasa niulize hiyo swali, Mungu anapika chapati za kuungua kama zako? Tutakuja tujadili kwa nini. Si ndio? Si ndio? Ni neno la Mungu. Anasema kwa hizo tupate kuwa washiriki wa tabia ya uungu. God's character, God's divine nature. Hebu mwambie, hebu jiangalie. Laiti ungelielewa kile Mungu amefanya kwako, nataka nikwambie ungeishi kikamilifu ili shetani aaibishwe. Unajua shetani ni mjanja kuhakikisha kwamba ukielewi kila alichokupa Mungu kwenye maisha. It's very clever. The devil is clever to make sure ukielewi unazunguka zunguka tu, unazunguka zunguka, unazunguka zunguka. Moja kati ya karakta ya Yesu ya uungu, Yesu aliwaambia mtu mwenye imani atauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, naye asipoona shaka ila aamini yale yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Unajua nini kinazungumzwa hapo? Umepewa mamlaka ya kuamrisha vitu vikatokea, kwa sababu ndani yako una tabia ya uungu katika jina la Yesu. Anasema aliye na imani sio ataomba Mungu toa mlima. Kuna maeneo tunaambia Mungu toa mlima, afu Mungu anatuambia nimekupa mamlaka wewe. Ukiwa na imani utauambia, ni wewe sio mimi. Utauambia mlima ng'oka ukatupe baharini, na usione shaka ule mlima utang'oka wenyewe, utaenda ujitupe baharini. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Ningekuwa nafasi ningekupitisha nikakuonyesha watu walioelewa mamlaka yao. Wakati Elia anakwenda kwa Ahabu, anamwambia hakutakuweko na mvua isipokuwa kwa neno la nani? La nani? La nani? Sio la Bwana.
Anasema hakutakuwa na mvua, Bwana Ahabu sikilize, kwa muda wa miaka 3.5 hapa mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu ndio mvua itakuja. Na mvua ikakata kwa kweli. Kwa nini? God has given us access. Ametushirikisha hata mamlaka ya kiungu katika maisha yetu. Ametuambia mlima ung'oka ukatupa baharini, nao usiwe na shaka ule mlima utakutii. Ni milima mingapi umesubiri ihamishwe wewe? Nataka upokee hayo mamlaka katika jina la Yesu. Simama tena, tazama mlima wako, ambia mlima ng'oka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Na kuamuru mlima ng'oka, utaondoka. Kwa nini? Ndani yako kuna tabia za uungu zimeambukizwa katika jina la Yesu. Lakini usipoelewa haya, utaishi tu kama mtumwa. Yaani utaishi kama mtumwa. Utagongwa kwenzi, utakimbia, baba, baba amenionea. Na kushangaa, mwanangu, mbona nilikupa mamlaka? Huyu anayekuonea ni nani? Pokea mamlaka kamilifu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndani yako iko tabia na asili ya Mungu aliye hai. Unaweza ukaamrisha mambo yakatokea katika jina la Yesu. Nenda kaongea na ule mlima, kaongea na familia yako, kaongea na mambo yaliyotesa maisha yako kwa muda mrefu katika jina la Yesu, na Bwana atafanya katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Amen. Simama mahali ulipo. Nataka sasa tuombe, tumalize. Kuna vitu kama viwili nimeacha, kama vipengele viwili vimeacha, lakini tutaendelea pale Mungu atakapotupa nafasi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukiwa unasimama, utakapokwenda kujifunza, utagundua ya kwamba moja kati ya kazi ya neema ya Mungu ni kutuwezesha kufanya kazi zinazoleta matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Mtume Paulo anasema nimefanya kazi, nimehubiri kuliko wale wengine, si mimi, lakini neema ya Mungu ndani yangu. Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema ni ile neema itendayo kazi ndani yangu. Wakorintho wa pili 9:8 anasema kama vile Mungu wetu anaweza kuwajaza neema ya kila namna ili mkawe na riziki za kila namna. Nitasema hapo, moja kati ya kitu kinachosababisha tutake matokeo, tupate matokeo, ni neema ya Mungu inayotuwezesha kufanya vitu visivyo vya kawaida. And it's something I will pray with you. Kama Mungu ametuunganisha na akili yake, ametupa na neema ya kufanya the supernatural. Naomba usiwe kopi ya mtu. Mungu akusaidie ufanye kitu original na watu waje kujifunza kutoka kwako katika jina la Yesu. Si kama unaelewa kile nimesema. Si kama unaelewa kile nimesema. You can demand to be an original. Mungu akupe kufanya vitu ambavyo wengine watasikia watasema, jamani, hatukujua kama kile kinawezekana, lakini tuliona kwa yule binti mlokole. Nenda hapo na watu wakajifunze kwako katika jina la Yesu. Njia za kufanya mambo yanapofanyika yatokee, watu wakajifunze kwako katika jina la Bwana. Akili yako ikaumbwe upya leo, ikafanane na Bwana tena katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanye kama mtu mwenye asili ya Mungu ndani yake, aliyepewa neema ya kupata chochote ambacho Mungu anaweza kukupatia. Jina la Yesu libarikiwe. Akili yako ikavikwe akili mpya kwa jina la Bwana. Ufahamu wako ukapewe ufahamu mpya wa Mungu aliye hai. Ielewe neema ya Mungu ilichofanya juu ya maisha yako. Kaishi hiyo neema, kaifanyie kazi hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Neema haiko kwa mwanadamu, iko kwa Mungu wetu aliye hai. Na alishatupa kwa neema mambo mengi yapasayo uzima katika maisha yetu. Ni wewe kuyajua na kuamua kuanza kutembea nayo. Na kuombea tena asubuhi na mchana wa leo. Hebu inua mikono yako juu na kuombea Mungu aliposema kwa kinywa cha Peter akiwaambia Wakristo walioko utawanyikoni ya kwamba mjazwe mkue katika neema, na kuombea ukue katika neema. Kuwa katika kuijua kazi ya neema juu ya maisha yako, kuwa katika kuiishi neema juu ya maisha yako, kuwa katika kuisababisha neema iendelee kutenda kazi juu ya maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nataka umshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo, lakini nataka unapoendelea kumshukuru Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie Bwana, nisipungukie neema yako, nisaidie Roho Mtakatifu
Nisaidie ufahamu wangu ukaelewe kwa undani kabisa kile ambacho neema yako imefanya, na nisijue kinadharia, nikatembee navyo kwa kuvielewa na kuviishi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, jiombee mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana kwa neema kubwa ulionipa kusema neno lako tena mchana na asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu. Asante kwa namna ambavyo Bwana nimeliwakilisha neno lako juu ya eneo la kukua. Tunapoendelea kukua katika neema, tunakuwa katika ulimwengu wetu wa roho. Asante kwa kutufundisha nini maana ya neema. Asante kwa kuachilia na kutupa maarifa ya kuelewa nini neema imefanya kwenye maisha yetu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliyesikia, umesema ile neema inafanya kazi pale ambako tuna ufahamu thabiti juu ya kile ambacho umekiachilia kwetu. Ninaomba Yesu Kristo, fungua ufahamu wa kila mmoja tena mchana wa leo, akaelewe haki yake, akaelewe vile umempa neema, akaelewe vile ambavyo umemsaidia kufananishwa na mwanao Yesu Kristo, akaelewe vile ambavyo umemsaidia kutembea katika kweli na mamlaka ya kimungu juu ya maisha yake, na akaishi mamlaka hayo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nakataa hila za shetani, nakataa uonevu wa shetani, nakataa uonevu wa giza uliotufinyilia tusione kweli ulioifanya juu ya maisha yetu. Ninakemea kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Bwana, tusaidie tukatembee katika kweli ya mapenzi yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ninakataa kila roho zilizokufinyilia, ninazikemea kila mafundisho ya shetani yaliyoletwa juu ya maisha yako ya kukuonyesha vile usivyostahili. Nataka nikwambie tena mchana wa leo ya kwamba neema ya Mungu imekustahilisha mambo makubwa bila kujali kabila lako, bila kujali elimu yako. Umestahilishwa na Bwana. Simama katika neema hiyo, ishi katika neema hiyo, ishi katika nguvu hiyo, ishi katika matokeo hayo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tembea katika matokeo hayo, tembea kwenye mamlaka hayo kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hatutafinyiliwa chini tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Baba, ninakushukuru. Pokea utukufu na heshima, pokea heshima na adhama, pokea utukufu, mfalme mwema. Oh, rimashato karamanda riana makatoria boshanta na ma. Endelea kumshukuru Mungu sasa, endelea kumshukuru Mungu sasa, endelea kumshukuru Mungu sasa, endelea kumshukuru Mungu sasa kwa neema yake kubwa hata tumeitwa wana wa Mungu. Kwa neema yake kubwa hata tunaweza kupata baraka juu ya baraka, na naomba baraka zote ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yako ukazipokee katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana, watunze watoto wako, Bwana wasaidie watoto wako wakakue katika neema na katika kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea tena uwezesho wa kimungu. Neema ni uwezesho wa kimungu kuyafanya matendo ya kimungu katika maisha yetu. Ninamwomba Mungu akusaidie kwa ile neema, karama, vipawa vikatende kazi. Kwa ile neema, nguvu zako za kufanya. Hebu weka mikono yako juu, weka mikono yako mbele namna hiyo. Kwa neema ya Mungu, Mungu akabadilisha utendaji wako wa kazi, ufanyaji wako wa biashara, ufanyaji wako wa huduma katika jina la Yesu Kristo. Si kwa nguvu zako wala kwa akili zako, kwa neema ya Mungu iliyoachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na wakati huu sasa niombe, kama uko hapa haujaokoka, haujampa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tukiwa tumefunika macho yetu, unaweza ukapita mbele tukaomba na wewe. Hii neema kwanza inakuvuta kupatana na Mungu. Huwezi kupata vitu vya ndani kabla hujajiunga shule kwanza. Kama uko hapa hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako nikakuona, lakini pia kama unaweza kupiga hatua, njoo hapa mbele tuombe na wewe katika jina la Yesu.
Kama mtu huyo yupo amekuja hajaokoka na unataka kumpa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukapita mbele tukaomba pamoja nawe. Kama wote mmeokoka, niseme tena, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana akawajaze maarifa ya neema yake katika jina la Yesu. Tumshangilie Yesu Kristo. Tumshangilie Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kusisitiza tena, nenda kapitie ile ibada ya kwanza. Kuna mambo yale nimeyazungumza ya lazima ya kuyafanya, yapitie tu kwa kuyaorozesha, alafu tutakuja kujifunza one by one. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.